أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جل علاه ما لنا رب سواه. كل من حاز رضاه حاز في العمر الأرض. ربنا الله الكريم دائم حي قديم، أبدع الكون العظيم مودعا فيه العجب، مودعا فيه الدليل أنه الله الجليل. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد روحي بحبك في ضياء تهيم، والشوق منا في هواك عظيم. تحيا القلوب بذكر محمد في ذكره نور وفيه نعيم. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فيا حراس العقيدة الإسلامية في كل أنحاء العالم وفي قارتنا الحبيبة القارة السمراء، وفي بلدنا الحبيبة جزيرة الأمن والسلام، جمهورية تنزانيا المتحدة. وعايزين السيد والسادة الحضور الكرام، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na kwa utashi wake na kwa utukufu wake ameendelea kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wameacha harakati zao na mambo ya pumbao na wakakubali katika kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kukaa na kujifundisha pamoja na kuishi ndani ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walam yattakhidhu hadha alqur'ana mahjura, na wala hawakuifanya hii Qur'ani kwamba ni kitu kilichohamwa. Hivyo rehma na amani zimwendee na zimshukie kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika kiza cha ukafiri na ushirikina na katika mambo yaliyokuwa machafu na kuwaingiza katika nuru ya imani na Uislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehema hizi na amani azipeleke kwa masahaba zake na ali zake na watu wote wema. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na kuyafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Surat An-Nur, sura ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwaelekeza masahaba zake wakati alipokuwa akiwachagua na kuwateua kwenda kuwa viongozi katika miji mbalimbali, aliwaamrisha na kuwapa maelekezo kwamba alimu rijalukum suratul Maida, nendeni na mtakapofika basi hakikisheni kwa hatua ya kwanza mnawafundisha wanaume wao Suratul Maida, lakini waalimu nisaikum Surat An-Nur, na muwafundishe wanawake wenu Suratul Nur, kutokana na mambo ambayo yanayoelezea juu ya haki za wanawake, lakini pia inaelekeza namna bora ya wanawake kusimamia majukumu yao ndani ya majumba yao, lakini pia kusimamia majukumu yao ndani ya familia zao. Sasa leo tupo katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanayosema kwamba yaumaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin, kwamba yaumaidhin, siku hiyo, yuwaffihim Allahu dinahum alhaq, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatekelezea adhabu yao kwa namna ambayo inayostahiki kwa kadri ya matendo yao waliyoyafanya. Wayalamuna, na watajua na kutambua, anna Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu huwa alhaqqul mubin, yeye ndiye mwenye haki iliyokuwa wazi.
Kwamba anatenda uadilifu wake sio kwa kujificha, bali kila mmoja atatambua kwa uwazi malipo yake kulingana na amali ambazo alizokuwa anazifanya. Katika aya iliyotangulia ambayo tumeisoma jana, inaonyesha juu ya adhabu watakayopata wale ambao kazi yao ni kuwatuhumu kwa tuhuma za zina ambazo ni uzushi wa uongo, wale ambao wamehifadhika, lakini pia namna gani hali zao zitakavyokuwa siku ya Kiyama kabla ya kupitishwa hukumu hizo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, ni siku ambayo mwanadamu sehemu ya viungo vyake vitazuiliwa kuongea na kujitetea, na vitapewa ruksa baadhi ya viungo kwamba ndio vinavyotakiwa kuzungumza siku hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu ameviainisha kwamba yaumaidhin, siku hiyo, tashhadu alaihim alsinatuhum, ni siku ambayo ndimi zao ndizo zitakazoruhusiwa kutoa ushahidi kwa yale ambayo waliokuwa wanayafanya na yale ambayo waliokuwa wanayasema kwa lengo la kuwazushia wale waliohifadhika ambao ni waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo. Katika hali ya kawaida tulizungumza kwamba kuna mtu anaweza akamdhulumu mwingine haki yake kwa sababu ya uhodari wa kuzungumza, na yule mtu ambaye ndiyo mwenye haki thabiti akadhulumiwa haki yake kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuzungumza, kwamba hawezi kutengeneza hoja. Lakini kuna mtu ambaye yeye ndiyo mwenye makosa, lakini ana uwezo wa kujitetea. Kwa hiyo huyu ambaye sio hodari wa kuzungumza na hawezi kujitetea, anaweza akaikosa haki yake. Kama vile leo mfano, unaweza kuona kwamba kuna mtu amefungwa gerezani kwa sababu tu hakuwa na uwezo wa kujitetea, hata kama amezushiwa kosa la uongo, lakini akajikuta anakwenda jela kwa sababu ya udhaifu wa kujitetea. Na yule mwenye kosa ambaye alistahili kwenda jela akajikuta yeye anakwenda, lakini ndiyo mwenye kosa halisi, lakini kwa ule uhodari tu ambao alionao wa kutengeneza hoja, anajikuta kwamba ahukumiwi kwenda jela. Na hali kadhalika watu wa namna hii kwenye jamii yetu ndio wamejaa, kwamba yule ambaye ni mzinzi, ambaye ana ushahidi wa kuthibitika kwamba yeye ni mzinzi, anatumia nafasi yake na ufasaha wake wa kuwatuhumu wengine kwamba ndio wazinzi, ili watu wasiwaangalie yale madhaifu yake yeye na mapungufu ambayo alionayo kwa kupitia wadhifa wake, na anakwenda kumtuhumu mwingine ambaye aliyetakasika kwa lengo tu la kutaka kumdogosha au kuvunja ule utu wake na thamani yake kwenye jamii ambayo anayoishi. Tukasema kwamba unamkuta mtu mathalan ana watoto zaidi ya wanne ambao ni watoto wa zinaa na wanatambulika kwamba ni watoto wake, lakini yeye mwenyewe inafikia mahala anawaficha mpaka kwa ndugu zake kwamba wasijue kwamba wale ni watoto wake. Lakini copyright ukiwaangalia na yeye unakuta ni kitu kimoja, wanafanana. Na wakati mwingine akiwaona wamemjia, basi hutaka kufanya namna ya kuwakimbiza ili watu wasijue kwamba wale ni watoto wake kulingana na wadhifa alionao. Sasa unamkuta mtu kama huyu ndio yeye anakuwa wa kwanza kuwatuhumu wengine ambao wamehifadhika kwamba ni wazinifu, lakini anasahau machafu yake aliyokuwa anayafanya. Anasahau kwamba yeye ndiye ana watoto mpaka anawakimbia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunabahisha kwamba tusitumie nafasi zetu ambazo tulizonazo kutaka kuwatuhumu wengine na kuwachafua wengine katika jambo hili, kwani ikiwa hapa hautoadhibiwa na ukajisahaulisha, basi ujue kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kosa hilo haliwezi kusahaulika na litapitishwa. Tena wakati linapitishwa, kabla ya kupitishwa, viungo vyako mwenyewe ambavyo vilikuwa vinatumika katika kuwachafua hao watu ndivyo ambavyo vitakavyotoa ushahidi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuelezea hali namna itakavyokuwa siku hiyo ya Kiyama, ambapo Mwenyezi Mungu anasema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo ndimi zao ndizo zitakazotoa ushahidi kwa kusema yale ambayo waliokuwa wanayasema, wa aidihim, pamoja na mikono yao, lakini wa arjuluhum, pamoja na miguu yao, bima kanu yaamalun, kwa yale yote ambayo waliokuwa wanayafanya. Sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kutueleza hali namna itakavyokuwa hiyo siku ya Kiyama. Anasema yaumaidhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu dinahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtekelezea kila mmoja adhabu yake. Sasa hapa neno dini Limekuja kama malipo yake, lakini neno dini lenyewe katika usulubu wa Qur'ani limekuja na maana tofauti tofauti. Kuna sehemu unalikuta neno dini ni kama ni msamiati ambao unatumika kama dini yenyewe kwa maana ya mfumo wa maisha ya watu. Mfano, katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kwa Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipokuwa anawaambia wanawe, akawaambia: inna Allaha qad istafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni ninyi dini ambayo ni mfumo wa maisha hapa duniani na kesho akhera, basi msife isipokuwa mfe katika hali ya Uislamu, kwamba mfe ila hali ninyi ni Waislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mfe ila hali ni Waislamu. Kwa hiyo hapa dini inakuja kama vile mfumo wa maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ambayo inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Dini zinaweza zikawa nyingi kwa maana ya mfumo wa maisha ambayo watu wanajichagulia iko tofauti tofauti. Kuna watu wamechagua mfumo wa maisha kuwa ni mila zao, ndio dini yao, lakini kuna ambao wamechagua mfumo wa maisha unakwendana na sheria walizozitunga wao kwa akili zao, hazinasibiani wala hazina mahusiano na nadharia za kidini kwa mtazamo ule ambao tunao sisi. Lakini kuna wengine mfumo wao wa maisha unaongozwa na kuabudu viumbe wenzao kama vile ng'ombe, simba, nyoka, tembo. Wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi. Hizo ni dini zao, ni mifumo yao ambayo wameamua kujichagulia, na Qur'ani imeitambua kama mifumo yao ya maisha. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata nafasi na kutenga muda wa kukaa na makafiri kwa ajili ya kutengeneza hoja Zitakazowakinaisha na kuona kwamba hiyo mifumo ambayo walionayo siyo mifumo sahihi na wala haiwafai, la yusminu wala yughni min ju'i, haiwanufaishi wala haiwafanyi wao kuwa ni wenye faida kwa kuifata mifumo hiyo, na wala haiwatoi katika baa la njaa mifumo hiyo, kwa sababu wako ambao waliokuwa wanaabudu masanamu na wako ambao waliokuwa wanaabudia mizimu, wanaifanya kuwa ndio utaratibu wao wa maisha, na wako ambao waliamua kwamba kutengeneza masanamu kwa tende, halafu waliposikia njaa wakawa wanazunguka tena wanamegua zile zile tende ambazo wamezitengeneza kama masanamu, wanakula. Halafu wakishiba wanasema Mungu ametushibisha. Kumbe la yusminu wala yughni min jua. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitengeneza hoja maridhawa, anakaa nao, anawaambia msiabudu haya masanamu haya, kwa sababu haya masanamu hakuna ambacho kinachoweza kuwanufaisha ninyi kutoka kwao, vitu ambavyo mmevitengeneza kwa mikono yenu, lakini matirio yake, mfano hayo mnayoyatengeneza kwa kupitia tende, hizo tende hakuna hata mmoja wenu ambaye amezitengeneza, bali ninyi mnaenda kuchuma katika kitu ambacho tayari kimekwisha ota, yaani ule mti umekwisha otesha tayari, afu nyinyi mnakwenda kuchuma. Sasa huyo ambaye aliyetengeneza hizo tende ndiye anayetakiwa kwetu sisi tumwabudu, na ndiye mnayemwabudu ninyi. Sasa ninyi mnaendaje kumwabudu mtu yaani kitu ambacho ninyi mmekitengeneza kwa mikono yenu? Ni kama vile leo kuna baadhi ya ndugu zetu wanaitakidi kwamba katika manyumba yao ya ibada wamechonga usanamu na mtu mzuri, halafu wanakwenda pale wanainama na kumuomba yule mtu kana kwamba anawasaidia, lakini mtu mwenyewe wamemchonga wenyewe kwa mikono yao, wakamuweka na nywele zao wenyewe za bandia, wakampaka na wanja ambao wameutengeneza wao, lakini pia akapakwa na shilu, akawa na mdomo mwekundu. Lakini hawakuchagua mtu yule kwamba kuwa ni Mwafrika, wamemchagua kuwa ni nani? Ni mzungu. Tumefahamiana vizuri. Alafu wanakwenda pale, wanafanyaje? Wanamsujudia, wakiamini kwamba ndiye anayewapa riziki, ndiye anayewapa uhai, ndiye anayewaongoza katika maisha yao na kuwanufaisha. Lakini mtu ambaye ni kijitu ambacho kisanamu ambacho kimechongwa, kikikaa siku 2 siku 3 tayari kimekwisha enea vumbi, hata ule uwezo wa kujisafisha vumbi hakina, kinahitajika lazima kisafishwe. Lakini ndio unakuta mtu na akili yake timamu anakwenda pale anakisujudia, anakihusudu katika maisha yake. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na watu wa namna hii. Sanadidu Quraishi.
Tengeneza hoja mpaka siku moja wakamgomea, hawakutaka kabisa kumsikiliza na kukubaliana na hoja zake. Wanatuletea dini mpya hapa, halafu tuache dini ya wazazi wetu, jambo ambalo haliwezekani. Sasa wewe toka huko, tufate sisi, kama unataka tuwe pamoja. Wakati wanayazungumza hayo, inashuka chuma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inasemaje? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Nakuta tena neno dini huko, kwamba sema, kuwaambia hao makafiri, waambie na uwatamkie kwa wazi bayana, bila kuwaficha, waambie enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, ninyi hamwabudu, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu katu kile ambacho ninyi mnakiabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala ninyi sio wenye kumwabudu yule ambaye ninayemwabudu mimi, Mungu wa haki. Wala ana abidu ma abadtum, wala ninyi wala mimi haitotokea hata mara moja kumwabudu yule ambaye mnayemwabudu ninyi, ambaye sio Mola wa haki. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala ninyi haitotokea katu kumwabudu yule ambaye ni